Siku ya leo imesomwa hukumu katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, kituo cha jumuishi cha utoaji haki, ambapo imewahukumu kifungo cha maisha jela na faini ya milioni 1 kila mmoja washtakiwa wanne wakiwemo askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ na magereza baada ya kuwakuta na hatia katika makosa yote mawili walioshtakiwa ambayo ni la kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti wa mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Sasa kesi hii ambayo ilikuwa ni ya jinai namba 23476 mwaka 2024 ilikuwa ikiwakabili washtakiwa wanne ikiwemo MT 140105 ambaye ni Clayton Damas maarufu kama Nyundo ambaye ni askari wa JWTZ pamoja na askari magereza C 1693 Praygod Mushi pamoja na Nixon Jackson au Machuche na Amini Lema anayejulikana pia kwa jina la Kindamba. Sasa wote hawa wameweza kuhukumiwa kifungo cha maisha jela pamoja na hiyo faini ya shilingi milioni 1. Sasa baada ya kesi hii kutangazwa, watu wengi mbalimbali wakiwemo watu maarufu ambao mara ya kwanza walipaza sauti dhidi ya watu hawa baada ya video iliyosambaa mitandaoni ikionyesha watu hawa wakiwa na wakimfanyia vitendo ambavyo sio sahihi. Binti ambaye amefahamika ni mkazi wa Yombo Dovya, Dar es Salaam, na kati ya watu hao tulimuona Zuchu ni miongoni mwao ambaye aliandika pia mtandaoni akipaza sauti akiomba serikali iweze kuchukua hatua, na hatimaye tumeona hatua zimechukuliwa. Sasa Zuchu huyo huyo amerudi mtandaoni na kusema we won. Mungu ibariki Tanzania, haki imetendeka na tumeona. Hii ni Zuchu ameshare kwenye Insta story yake posti ambayo ilipostiwa na ukurasa wa Millard Ayo. Zuchu ambaye ameshare kwenye Insta story yake habari ambayo ilipostiwa kwenye ukurasa wa Millard Ayo, anakuweza kusema kwamba tumeshinda, Mungu ni mwema na haki imetendeka. Wengine ambao walikuja kwenye comments pia ni pamoja na mwanamitindo Flavian Matata, yeye alikuja akasema hatua nzuri, ila tunahitaji afande pia afikishwe mahakamani, kwa nini analindwa? Hapa naamini wanamzungumzia yule mtu ambaye anasemekana aliwatuma hawa. Lakini pia watu wengi ambao wamefurahia ni pamoja na Feza Kessy, ambaye Feza yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare hiyo hiyo habari ya ambayo imepostiwa kwenye ukurasa wa Millard Ayo na kuweka mziki mzito huku akisema itabidi tuwatembelee mara kwa mara kujua kama wako sawa tu. Umeona eh? Na wengine wengi ambao walipita kwenye page ya Millard kwenye hiyo habari ambayo ilipostiwa, na wao wakaandika komenti zao kuhusiana na hii. Nimeona wengine wengi akiwemo Jembe ni Jembe alifurahia, Dulla Makabila alifurahia, Linex Sande Mjela alionyesha kufurahia, Petit Mane alionyesha kufurahia, Shade huyu ni mtangazaji alionyesha kufurahia, Husna Sergeant mwigizaji huyu alionyesha kufurahia, Ray C alionyesha kushukuru kwa hukumu hiyo kutoka. MC Luvanda naye aliandika fadhali akionyesha amefurahia, na wengine wengi ambao walishuka kwenye comment wakijibu wakionyesha kufurahishwa na habari hiyo ya hukumu ya kifungo cha maisha pamoja na faini ambayo wamepewa Nyundo pamoja na wenzake.